Kuondokewa na vijana wetu waliokuwa tumaini letu la siku zijazo katika kuendelea kulijenga taifa letu. Kikubwa ni waombe turudi katika imani zetu, kwa kuwa kilichowatokea ninyi wazazi wa hawa vijana waliofariki kinafanana kabisa ama kinafanana sana na kile kilichomtokea Ayubu kama ilivyoandikwa katika Biblia. Ayubu alipoteza watoto wake pamoja na mali zake zote, lakini kwa uchaji wake kwa Mungu aliyashinda majaribu na akasema kwa ujasiri mkuu, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Niwaombe ninyi ndugu wazazi na sote tulioko hapa tuubebe ujasiri huu katika majira haya ya majonzi makubwa. Funzo kubwa kwa hili lililotokea siku hii liwe ni jitihada, tuendelee kuchukua jitihada, kuchukua tahadhari zote na kuwa makini zaidi tunapotekeleza shughuli na wajibu wetu wa kila siku, na hasa tunapopewa dhamana ya kuwalea watoto wetu. Kwa upande wetu sisi serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu kuhusiana na janga hili kwa kuzingatia lilivyotokea. Nimalizie kwa kuwapa tena pole na Mungu azidi kuwapa faraja wakati huu wa majonzi makubwa, nyie wazazi, kanisa, shule na wale wote ambao vifo hivi vya vijana wetu vimewagusa.
Kama Yesu Kristo anavyosema mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 25 kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, na yeyote anayeishi akinifuata hata akifa ataendelea kuishi. Tunaamini kadiri jinsi walivyojitahidi kuishi mema yao, kwa sala zetu na maombezi yetu wanaweza kusamehewa hayo mapungufu waliokuwa nayo na bado wakaendelea kufurahia maisha huko pamoja na Mungu. Ndio maana baada ya shukrani hizo ninawaalika sasa tusali ili tuweze kuwaombea hawa wenzetu, tukilifuatia tumaini hilo kwamba maisha ya hapa duniani siyo mwisho, kuna maisha yasiyo na mwisho baada ya maisha yetu. Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa zawadi zako unazotujalia katika maisha. Tunakushukuru kwa zawadi ya watoto wetu hawa Abdu, Paulo na Jonathan ambao uliwapatia zawadi hiyo ya uhai ukaendelea kuwategemeza. Tunakushukuru kwa kuongoza kuja kupata elimu na malezi katika shule yetu. Leo hii tunapowaaga kwa uchungu, kwa sababu kibinadamu tulitamani waendelee kuwa nasi, tunaomba uweze kuwasamehe makosa waliokuwa nayo, wapokee kwako, ili alichokisema Kristo mwenyewe kwamba yeye ni ufufuo na uzima, na anayeishi vema akimfuata ataishi milele, basi waweze kusamehewa mapungufu yao na kupokelewa katika ufalme wa mbinguni.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Baba Askofu, Shehe Mkuu wa Wilaya Kahama, mapadri, watawa na wageni wengine wote ambao wamejumuika pamoja nasi katika msiba huu mzito wa ndugu zetu watatu, Jonathan, Abduli pamoja na Paul, waliokuwa wanafunzi wa shule ya Papa John Paulo wa Pili Mbulu Kahama. Ni msiba mzito kwetu sote sisi familia, lakini pia hata kwa shule na kwa mkoa mzima wa Shinyanga. Ni masikitiko makubwa. Lakini sisi wanadamu, maadamu tumezaliwa na mwanamke, siku zetu zinahesabika. Viongozi wa dini wametuhubiria, hata kama tungelaumu kiasi gani, hata kama tungesema changamoto nyingi kiasi gani, ndugu zetu wameshatutangulia mbele za haki, ambao nasi wametupa somo na leo wanatufundisha umuhimu wa kuwa tayari wakati wote kwa ajili ya kuhakikisha siku moja tunajumuika nao mbinguni. Hiyo ndiyo ahadi ambayo tumepewa na Kristo pamoja na vitabu vingine vyote vitakatifu.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya wazazi wenzangu ambao tumejumuika nao katika msiba huu mzito kuwashukuru ninyi nyote. Lakini pia tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mamlaka za serikali, lakini pia kutoka kwa shule yenyewe kwa maana ya uongozi. Nafikiri ndiyo maana kwa siku hii tuko hapa kwa pamoja na viongozi wa serikali na dini tukiwaaga wa ndugu zetu kwa pamoja na kuwaombea. Tunashukuru sana uongozi wa serikali na shule. Tukio lililotokea linatafakarisha, lakini linatafakarisha katika mafunzo. Mimi Jonathan ni mdogo wangu wa mwisho katika familia, na mwaka juzi wakati na muhifadhi baba yangu, kabla ya kufariki alinipa maelekezo mazito kidogo. Akaniambia, wewe ndo mwanangu wa kwanza ambaye nilikusomesha, ningependa kuona pia wadogo zako ambao bado wako shule wanasoma shule tena zinazowajenga katika misingi ya imani na kielimu. Kwa hiyo Jonathan ni mdogo wangu wa mwisho, na nilichagua John Paul II kwa sababu kuu moja. Sababu ya kwanza ni shule ambayo mimi pia nimesoma. Hatuna namna, ni kukubali hali hii tukawahifadhi wenzetu na tuchukue kibarua cha kuwaombea. Ndo mtihani ambao tuko nao. Tufanye hiyo kazi ili wapate kauli thabiti katika kaburi na nyumba yao ya milele watakayohifadhiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.